Sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha Cedric Kaze anatarajiwa kutambulishwa muda wowote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kutua kimya kimya usiku wa Septemba 23 nchini Tanzania. Cedric Kaze anatarajiwa kurejea ndani ya timu hiyo kuja kuwa msaidizi wa kocha wa sasa Nasruddin Mohamed Nabi ambaye kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi peke yake bila msaidizi yoyote. Cedric Kaze aliondoka ndani ya timu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita kufuatia mwendelezo wa matokeo yasiyoridhisha ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakiyavuna kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmoja wa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ametaja sababu za Kaze kurejeshwa ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans ambazo ni elimu, mbinu, uzoefu wa soka la Tanzania pamoja na lugha. Leseni ya Cedric Kaze ya ukocha, yaani leseni A ya CAF, ni sababu kubwa ya Kaze kurejeshwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Viongozi wameona hii itawasaidia Yanga kuwa chini ya makocha ambao wana leseni kubwa kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Jambo lingine ni lugha. Kaze ni mzuri sana kwenye kuzungumza lugha nne kwa ufasaha ambazo ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kirundi. Kwani ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wenye kutumia lugha hizo zote nne. Hivyo itakuwa ni rahisi kwa Kaze kuweka daraja kati ya kocha mkuu na wachezaji, pia itapunguza gharama za kuwa na mkalimani wa timu. Hapa ikumbukwe tu kuwa kocha mkuu anazungumza Kifaransa na Kiarabu tu. Hivyo mawasiliano na baadhi ya wachezaji imekuwa ni changamoto. Kiongozi huyo anaendelea kusema kuwa lakini Kaze ni mzuri kwenye mbinu na mikakati. Ni rahisi kwa kocha mkuu kubadilisha mbinu na mipango ya timu na programu za mazoezi punde tu anapopewa ushauri na msaidizi wake ambaye ni kocha mzuri. Kaze ameishi Tanzania akiifundisha Yanga kwa takribani miezi 6. Anavijua vizuri viwanja vya mikoani, hivyo ni rahisi kumsaidia mwalimu mkuu juu ya uchaguzi wa wachezaji sahihi kwenye viwanja tofauti. Kaze anatarajiwa kuwa katika benchi la ufundi chini ya Nasruddin Mohamed Nabi hapo kesho kuanzia majira saa 11 jioni, Yanga ikiumana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuwania ngao ya jamii kwa ajili ya kuzindua msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.